KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Sheikh Kishk ana taasisi yake, anatumia Waarabu kutoka Omani, kutoka Saudi Arabia, Wasomali wa Isiri, Kenya huko, maana yeye Kishk ni Msomali. Kwa wasiojua, Kishk ni Msomali, lakini mwanzo alikuwa anadanganya kwamba yeye ni Mwarabu. Kishk ni Msomali original. Sasa kama nchi ya Omani, Muomani akitaka kuoa mwanamke wa Kiomani hapo hapo Omani, mahari yake ni nyingi zaidi ya milioni 100, 150 mpaka 200. Lakini wale Waomani wakiwa hawana uwezo wa kuoa mwanamke wa Kiomani pale pale, huwa anaenda kuoa India ama Pakistani ama anakuja huko Afrika. Sasa anapokuja kuoa huko Afrika kama Tanzania, mahari kule Omani wanajua ukija kuoa Tanzania mahari ni kuanzia milioni 50, 60 na kuendelea, ndio mahari ya huku. Waomani wanajua hivyo. Kwa sasa Kishk anapata misaada kutoka kwa Waarabu mbalimbali, kama hivi amekuwa na jambo la kutaka kuwaozesha vijana ambao hawana uwezo. Wale vijana ambao wanaozeshwa na Sheikh Kishk wasiokuwa na uwezo, mahari yake imetathminiwa kiasi kikubwa kwa milioni 50 kila kijana. Kila kijana milioni 50. Kwa sababu wao hawajui kama sisi tunaoa kwa laki 5, milioni, milioni 2, tumeoa sana, tumeenda mbali sana ni milioni 5. Na wale Waarabu wanatoa misaada, wametoa zaidi ya milioni 50 kwa sababu wanajua kuna sherehe, kuna mavazi, mwanamke atakiwa zawadi, kuna sanduku hapo, lakini hayo yote hayakufanyika. Kwa hiyo kuna makato mengi sana, yaani kuna namna ambayo Kishk anapiga kupitia neno kusaidia hata kwa Wasomali. Mimi nimepata hizo story kutoka hapa Nairobi kwa Wasomali. Kwa sasa Kishk, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za mpigaji mwenzako kumbuka na we mpigaji aibu zako. Aibu zako twazijua, faili lako tunalijua, nitaliweka wazi, tutazungumza. Mwanzo ulivyokuja wewe ulidanganya wewe ni Myemen, ukawa unamzungumzia Sheikh Muqbil ambaye alifariki huko Yemen. Sasa ulivyokuwa unadanganya watu kwamba ni Ansari Sunna, ukakamata wa Saudia. Kwa hiyo umewakamata wa Saudia kwa kuwadanganya wewe ni Ansari Sunna, ukadanganya Waarabu wa Omani baada ya kusema wewe ni Ibadhi. Sasa hivi baada wewe kuwa pia unasoma dua, unawasomea watu dua, maana wewe pia ni tabibu, wewe ni daktari tu, unasomea watu dua japo hujajua jua vizuri, lakini unawaambia watu unasoma dua. Umejiingiza huko kwenye ushafiia kwa sababu huku ndo kuna mambo ya dua dua. Kishk bwana. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam wa ba'd. Nina taarifa kidogo kwa ndugu yetu katika iman Ustaz Juma NAMUSOMA juu ya kashfa zake kwa Sheikh Nurdin Kishk. Kuna wakati hatupaswi kumsubiria aliyepewa kashfa ajibu. Ikiwa tunaona kwamba anayoyafanya ni mazuri, basi ni jukumu la kila Mtanzania mwenye akili timamu au Muislamu mwenye akili timamu basi kujibu kwa hizo kashfa. Kila mtu ana mapungufu yake, mkamilifu ni Allah pekee. Lazima tukubali. Ikiwa mtu ameamua kufanya kwa ajili ya kusaidia, haijalishi ni kiasi gani yeye anajikusanyia kwa upande wake, lakini apewe shukurani na sifa. Ashukuriwe tu. Kuna watu wana uwezo wa kupiga kama hivyo, lakini hawajawahi kusaidia watu. Wao wanapiga tu. Leo Sheikh Nurdin Kishk amekusanya vijana zaidi ya 100 wanafunga ndoa ya pamoja kwa kulipiwa mahari na kila kitu kinachohusiana na sherehe hizo za ndoa mpaka ndoa ikamilike. Alafu tuje tuungane na Sheikh Juma NAMUSOMA, sijui Sheikh Juma na nani huko, tuanze kusema oh, Sheikh Kishk mpigaji, Sheikh Kishk ni hivi na hivi na vile. Ndugu zangu, hebu ifike wakati mtu apewe nafasi yake, ashukuriwe kwa alichokifanya hata kama ni kidogo. Tusijaji behind the scene kwamba huyu mtu yuko hivi, yuko vile. Kile alichokifanya tu ndo tukichukulie advantage pale tu. Hivi leo kuna watu wangapi katika nchi wana nafasi, wanajulikana nchi za nje na wapi? Mbona hawajafanya hayo wanayofanya Sheikh Kishk? Kuna watu wangapi ambao wana uwezo wa kuongea na viongozi wakubwa wakapewa pesa watusaidie sisi vijana, mbona hawafanyi hivi?
Mimi sijawahi kuona mtu shekhe anipigie simu, shekhe bwana, kwenye hiyo kampuni yako unayofanya kazi na kusupport milioni 1. Otherwise alikula 9 akanipa mimi 1. Ningemshukuru kwa sababu nisingekuwa na, yani sina ramani ya kupata hiyo 1 million. Atokee mtu hapa, shekhe bwana, mimi nakupa 500,000 hizi, lakini mimi mtu kanipa milioni, mimi nakupa 500,000 na mimi nachukua 500,000. Sawa, hakuna neno, kwa sababu nisingeipata from nowhere. Sasa Sheikh Nurdin Kishki kaamua kwa nia yake nzuri kusapoti vijana. Leo tunakuja kapiga milioni 50 ya nini? Ya nini? Kwani tusifocus na vitu vingine tofauti? Tuna focus na mtu ambaye kaamua kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuchukue mfano yeye sasa, tuchukue mfano kweli hizo hela apewa. Akapewa na asifanye alilofanya kabisa. Kwani wangapi ambao wanapewa hela za mayatima na hawapeleki hata 100? Hata 100 hawapeleki. Ukila na kipofu usimshike mkono. Kama ni kweli Sheikh Kishki ndo anafanya hivyo, anatimiza wajibu wake hata kwa uchache. Tumshukuru, tumuombee Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi binafsi kwa nafasi yangu ni mwandishi wa habari tu ambaye ninafanya kazi kujitolea, imenigusa. Sheikh Nurdin Kishki nampenda kutoka moyoni kwa kazi yake kubwa anaifanya. Sina lingine, mimi sijawahi kuongea hata naye kwenye simu, sifahamiani naye uso kwa uso, lakini na appreciate kazi yake ni nzuri. Sheikh Kishki kwa sasa hivi hana itikadi za kwamba huyu simtaki huyu namtaka. Ikiwa wewe ni Muislamu na ukamfuata Sheikh Kishki kuna jambo anakusaidia, itoshe basi hivyo. Itoshe, tusimchafue mtu, tusimpake mtu matope, tusimharibie mtu CV yake kwa sababu tu za kimambo ya dunia. Yangu ni hayo. Sijajibu kwa lengo la kutaka tena mijadala kwamba mtu tena aje, no, ni mapenzi yangu tu, na mwingine anaweza pia akasema kama mimi na akatuma mtandaoni. All in all, sisi ni Watanzania na ni Waislamu, tupendane, tushikamane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.